Umuhimu wa vyakula vya bahari kiafya. Tangu enzi za wazee wetu hadi leo, binadamu wamekuwa wakiendelea kutumia mazao ya baharini kwa ajili ya chakula. Zao kuu la baharini ni pamoja na aina mbalimbali za samaki ambao wana faida nyingi kwa afya ya mwanadamu. Miongoni mwa faida hizo ni kuupa mwili aina mbalimbali za madini kama chuma, madini joto, kalsiamu, kopa, magnesium na zinki ambayo ni muhimu kwa ukuaji wa miili yetu. Vyakula hivyo vya baharini pia hupatia mwili vitamini mbalimbali kama vitamini A, B12, C, D, K na E pamoja na mafuta aina ya omega 3 ambayo ni mazuri kwa afya ya ubongo na moyo. Hata hivyo, zipo shahidi kadhaa zinazothibitisha kuwa vyakula vya baharini vinasaidia kupunguza kiwango cha mafuta yasiyohitajika mwilini na hivyo kumwepusha binadamu na hatari ya kupata magonjwa yasiyoambukiza kama maradhi ya moyo, kisukari na kiharusi. Aidha, mazao hayo ya baharini yanaimarisha afya za mifupa, macho pamoja na kuboresha utendaji wa kazi wa akili. Iwapo dhama miongoni mwa wengi, watu wanaishi kuzunguka bahari na maziwa na kuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na mambo ya uchawi. Samaki wanapatikana baharini pamoja na pweza ambao wana sifa kwa kuwa na faida nyingi kwenye mwili wa binadamu. Pweza ni samaki ambaye ana wingi wa virutubisho vinavyosaidia mwili kujikinga dhidi ya magonjwa. Miongoni mwa magonjwa haya yanayekinga kwa kutumia kitoweo hicho ni pamoja na saratani ya mdomo, utumbo mkubwa, tumbo, matiti na saratani ya shingo ya kizazi. Najua utakuwa umefahamu kwa kina na ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukawa na afya bora zaidi, kwa sababu tunasema kupitia hapa Mtaalamu Mandai ni sehemu pekee ambako unaweza ukajifunza ama ukapata kitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na nikuletea leo jinsi gani bahari ambavyo inaweza kutusaidia, na nikakuletea samaki mmoja ambaye anaitwa pweza, na natumai utakuwa umenisikia ama kufahamu kwa kina kikubwa. Ambacho mimi nakuasa ni kuendelea kula na kutumia kitoweo hicho ili mradi tu mambo yawe vizuri.